Yaani kifupi mimi ni fundi wa steel fixer, kama unajua hiyo fani, kazi ya kufunga funga chuma. Sasa wakati tulikuwa tunafunga funga bimu, ushanifahamu? Ni yule mwenzangu nikamwambia hizi chuma zilizobakia hizi tuzigeuze ili tupate tuzikate. Sasa mimi ule upande wa kule, mimi wa mbele kule, ule waya nilikuwa nishauona, maana tumefanya kazi siku mbili. Lakini sasa kwa siku ile pale, yani kama Mungu anijalia akanitoa sahau. Yaani sikukumbuka kama kule kuna waya. Sasa katika kugeuza sikujua kama ile chuma iligusa ule waya ama ile chuma ilipandia ule waya, hata sijui. Yaani mimi nilijihisi ninatetemeka, nikajipapatua, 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 mwisho Mungu akajalia, alhamdulillah, nikatoka. Lakini kwenye kutoka kwenye kuponye ponye ndo sikukaa katika ile marini, nilikuja chini moja kwa moja. Ya Mungu alijalia, Mungu alijalia na meza zangu zipo, nikagonga bati. Kulikuwa kuna kipaa, kwa sababu nilikuwa nakuja kichwa kichwa hivi. Mungu akajalia nikagonga lile bati, lile bati likanigeuza. Baada ya kuangukia kichwa sasa nikaangukia mgongo. Yaani ilikuwa hivyo, lakini pale tena fahamu nilikuwa nazo, lakini unajua tena mawenge muhma, na ndio ikawa hivyo. Walichokifanya walinipokea pale, waliponipokea wakanikata nguo zangu zilizokuwa zilikuwa zimeungua. Walipomaliza kuzikata wakaanza kunitia drip kama ni huduma ya mwanzo. Wakanitia drip tena pale, nilipopata kidogo afueni wakanileta huko wakanipiga spray sijui ile kitu kama hicho. Tena nilipotoka zangu pale nikaja
Hali yako naendeleaje saizi?
nilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kidogo afadhali, afueni sana. Kuwa waangalifu. Kuwa waangalifu kwenye kazi. Mimi itakachonisaidia mimi nitashukuru. Itakachonisaidia mimi nitashukuru. Manake nilivyokuja na sasa hivi niko alhamdulillah. Ingawa hapa unaona nina majeraha mingi, lakini si mingi sana.